Bwana moto. Mimi mambo hayo sitaki kabisa, sitaki kabisa yani usiniambie masuala ya ubanda tena. Mimi pombe nishaacha, usiniambie habari hizo mimi. Mimi siwezi kuja, mimi nendeni tu. Nendeni tu, nendeni tu bwana. Wewe tena mimi nimeacha kabisa pombe, sitaki tena. Wewe bwana mjomba.
Vipi mjomba?
Vipi hali bwana?
Safi bwana mjomba.
Sema unalala sana mjomba.
Yaani kiukweli mjomba, siku ukikaa nyumbani kama hivi, asubuhi nikiamka nikikuona nafarijika kweli sana mjomba.
Sema mjomba unalala sana bwana.
Unajua mjomba, sisi kazi zetu usiku. Usiku nikikaa ndani pale mtandaoni, mtandaoni, mtandaoni. Kama jana nimekuja mida ya kama saa 8 nikasema subiri nitoke. Sawa. Nende chooni. Natoka na kukuta mjomba umelala pale nje. Nikasema mjomba kakutwa na nini?
Yaani ukinikumbusha kuhusu jana bwana mjomba. Yaani ndio hata sielewi kitu kilichonikuta jana mie. Huwezi amini bwana mjomba.
Kwenye pombe.
Sio pombe.
Ona
Kile kiumbe sio familia ya nani. Bwana mjomba. Mimi kama kaida yangu bwana mjomba wako mtu wa mitungi.
Ndio.
Nimetoka zangu safari zangu huko, mjomba mkutoshalala. Nikaingia zangu ndani nafunga funga milango yangu. Nikaingia ndani navua shati nijipumzishe, nasikia hodi. Nikasema labda bwana mjomba kaja, kuna kitu kakisahau ndani humo.
Ndio.
Kwa hiyo nifungue. Nafungua naangalia huku naangalia huku. Hamna mtu. Nikasema hii tena nini tena hii? Mambo gani tena haya?
Au pombe zimeniingia sana kichwani. Nikaingia tena ndani nikasema labda ni mawenge yangu. Ngoja niingie ndani nipumzike. Naingia tena ndani kabla sijazimika mlango hodi tena. Mauzauza gani tena? Hii nyumba mauzauza imeanza lini? Toka bwana mjomba. Nimekutana na jitu hiyo dudu si dudu, jitu jeusi. Yaani si Israeli, si nini, nikasema toba. Huyu familia ya nani katoka wapi? Nikasema mimi leo nakufa hapa hapa. Bwana mjomba, kutoka hapo hata kilichotokea sijui, najikuta tu asubuhi nipo kitandani, feni inanipepea, shuka nimefunika, sijui nani.
Basi mjomba, hapo hiyo ni fundisho la kwamba pombe uziwezi mjomba. Kwa vitu vingine usitake mpaka majibu ya kutokee ndio ujue kwamba hili swali nililitengeneza mimi. Sasa mjomba, mimi nikuombe kitu kimoja. Sawa? Kwa sababu mimi kwa jana nilivyokukuta nikajua mjomba labda umekunywa vitu vyako au katika kuchanganya umejichanganya huko, umechanganya katika Keivanti na nilio sio umechanganya. Nikaona sasa huyu mjomba nimemkuta hapa na kumwacha hapa sio kweli. Ikabidi nikubebe nikuingize ndani. Sasa umeingia ndani unaema kwa mbali sana mjomba.
Mimi nakwambia bwana mjomba, yule atakuwa Israeli.
Imetuada, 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 dunia imetuada.
Kwaruza kidogo nisikie kwa. Kwaruza kidogo nisikie kwa. Memkuta bashako?
Hayupo.
Hayupo eh? Mwambie sitaki mazoea. Sitaki mazoea.
Shemeji, panga hilo basi.
Ndo nakuelekeza, mwambie sitaki mazoea. Ningemkuta yule ningemkatakata kama vile nini, unanielewa? Mimi sichekeshi. Sichekeshi.
Kwani shemeji, kuna nini kile ambacho kimetokea? Mimi mbona sielewi.
Unataka kujua?
Ndio.
Wewe zombi. Haujui? Kuna masimba simba Dangote. Bashako anataka kuoa.
Anataka kuoa?
Kanifuata mimi, mimi niwe mshenga, unanielewa bwana? Nimepeleka barua kanaidi kuku jogoo. Mwisho wa siku jogoo hajatokea. Mpaka leo ananikimbia kimbia. Ananichukua mimi boya. Ananichukua mimi boya nakuuliza.
Shemeji, hivi unachokiongea una hakika nacho au ndo swaumu imekuzidi sasa kuja kuongea mambo kama hayo?
Oya, mimi ndo Sumaiya.
Amuoe nani yule? Sumaiya?
Lana, lana.
Wewe una taarifa kama namuoa Sumaiya?
Sumaiya yule mwenye maadili yake ya dini akaolewe na mtu kama huyu kweli?
Huyo huyo Sumaiya Othman.
Mimi Mimi nahisi kama utakuwa kidogo umechanganyikiwa, utakuwa sio nyumba hii na utakuwa sio mtu huyu wa kumwoa Smaia. Smaia ninayomjua mimi.
Kwa hiyo mimi dishi langu limeelekea kazi mzungu, si ndio? Kuna nyumba ngapi sijakuja napanga nimekuja hapa? Unaletea za kishamba, si ndio? Na mimi nachekesha hapa, si ndio? Eh? Unaletea hizi hapo, si ndio hivyo? Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Mimi ndio mshenga na nikwambie kama taarifa una. Huko kote vijola vimeenea huko. Watoto wana vijola. Wenye makabati shakata makabati, bei ya taxi kashapewa hela tarumbeta. Sikio tarumbeta na nguruma hapa, sawa bwana? Mwenye kugudua anagudua, mwenye kufunika anafunika. Mambo hadharani ya badani, unanielewa bwana? Sasa mimi maisha yako hata mimi mambo ya kinyonge sitaki. Hatucheki na mu. Sio kina mu mabantu au kila siku story napiga nao, umeelewa? Hatucheki na mu. Kwa hiyo mwelekeze bashi yako, mimi kuku wangu namtaka. Nampigia simu mpaka leo mimi anipokelea. Unajua barua nimeandika mimi ile.
Basi sikia nikwambie kitu shemeji. Naomba basi uniambie tu kiukweli kabisa. Ni kweli hilo jambo au unaongea tu?
Mimi ndo nakuelekeza mimi sasa, mimi ndo mshenga na mimi ndo nimepeleka barua kina Smaia. Smaia anataka kuolewa, yule bwana kananini kuku mpaka leo kuku hapatikani. Alafu mimi sio kinyonge, unanielewa? Mimi sio boya kiasi hicho anavyonichukulia yeye, mwambie kabisa mwanangu. Mimi oi oi ujue. Umesikia? Hatuchekeshi. Hatucheki na
Imetuwada, imetuwada, imetuwada. Lana, lana.
Nilikuja nyumbani kwako nikawa sijakukuta. Nimekupigia simu sana hujapokea. Nikutumia message unijibu, ghafla kaja yule rafiki yako yule. Kuja pale kaja na panga hai hai anafika anaanza kusema kwa wewe ulitoa barua sijui kwa Smaia. Yaani ulimwahidi kuku ukashindwa kumpa kuku wake, kwa hiyo kaja amesema wewe umetoa barua. Hivi nikuulize swali. Kwani mimi unanichukuliaje? Eh? Yaani umekaa na mimi kwa kipindi chote kirefu hicho, ilikuwa nia yako ni kunichezea tu. Sasa hivi umepata mwanamke unataka kumuoa, si ndio?
Anifa, rekebisha kauli yako. Ukisema mimi umenichezea alafu ndo kutafuta mwanamke mwingine hapo umuoe. Sio nimekuchezea, tumechezeana. Wewe umenichezea mimi, uvulana wangu wote umeuharibu na mimi usichana wako nimeuharibu. Lakini bado hujaharibika kwa sababu tunaendelea. Huyo mwanamke uliosikia nataka kumuoa huyo, geresha tu hizo.
Ndugu yangu Moto, pole sana kwa msiba.
Nishapoa. Najua ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu.
Pole sana Moto kwa msiba.
Nimeshapoa Mtanzania. Maana najua Mwenyezi Mungu alimpenda sana mama yangu, na ndio maana aliamua kumchukua na kuniacha mimi nikiwa peke yangu. Ndio inaniuma. Inaniuma sana mamangu kupotea. Nimekuwa mtu wa huzuni sana. Mamangu alikuwa nikirudi ananipokea mwanawe. Muda mwingine nakuwa nimelewa, mama ananiinua na kuniingiza ndani.
Na pia rafiki yangu Moto, nimekukosea sana Moto. Nimekuja kukuomba msamaha.
Tanzania, mimi nimekusamehe kwa matendo yote uliyokuja kuyatenda hapa nyumbani, lakini sijajua mama kama atakuwa amekusamehe, ila kwangu mimi hilo limeisha.
Rafiki yangu Moto,
Ndio Mtanzania.
kifo ni maliza tosha. Mama huko alipokuwepo anaweza akanisamehe. Nimekukosea sana Moto. Na pia Moto rafiki yangu, tumkumbuke sana Mungu, maana Mungu ndio aliyeumba vitu vyote hapa duniani. Leo amechukuliwa mama, kesho unaweza ukachukuliwa wewe au hata mimi rafiki yako.
Mimi kuoa mwanamke mweusi kapo ya mbwa. Wewe unanionaje kwanza? Hebu niangalie, nipandishe nishushe, alafu tena mate chini po, angalia sura hiyo. Handsome boy kasoro matunzo tu. Ukweli usiojificha. Mie unavyoniona nilikuwa katika mchongo Huo mchongo kati ya mimi na mama yake yule binti. Yule binti ni mcha Mungu, anapenda kuswali swali, mara kwenda msikitini, kusoma soma Qurani. Mama yake akasema mimi sitaki tabia hiyo kwa mwanangu, kwa sababu hata unapokuja wageni hapa jau wanaonekana mzazi hana akili, mtoto ndo ana akili timamu. Kwa nini mtoto asome sana Qurani? Akasema nataka ujifanye kama unataka kumuoa, lakini umchukue umpe katika mijumba, umpe katika mipoli, mwisho wa siku nimharibie usichana wake, kwa sababu nasikia bado bado hajafunguliwa. Umeelewa? Sijui ndo akaanza kuniambia hivyo. Mimi nikasema sawa. Ah, nikamwambia lakini kwa kazi hiyo unanipa shilingi ngapi? Oh, nakupa 75,000. Ah, nikamwambia 75 sio ndogo. Ndio kama unakumbuka kuna siku moja ulikujaga usiku ukasema oh mpenzi, nimekuja kufanya massage lakini sijakula. Nikakwambia basi usijali. Nikakuchukulia chips kavu na kidali, unakumbuka usiku ile. Ndio hela ya bibi mkubwa huyo, mchezo huo ni mchongo tu. Usikuumize kichwa, nakupenda.
Sikia nikwambie. Mimi sio toi kama unavyofikiria. Na usizani kile unachokiongea hapo mimi kangu nakielewa. Yaani hamna hata kimoja ambacho nakielewa. Sasa basi, usiamua kuoa eh? Mama kumuoa mtu mwenye dini yake, mwenye maadili ya dini. Mimi sina dini. Na mimi nishapata mpenzi mwingine.
Aji?
Na akashanitolea barua, nitakuletea tu kadi ya harusi yangu.
Aji? Ah, Hanifa. Hanifa wewe. Hanifa. Mama kanichuze. Hanifa.
Kwa hiyo moto ni kusii, tuache kabisa habari ya ujana, mapombe, masigara. Kama mimi nilikuwa nakaba watu, nachukulia mpaka walevi, maustazi. Nimefanya vitu vibaya sana duniani, na leo nimeliona tatizo hili. Pia naomba naye rafiki yangu ubadilike, maana dunia ni mapito, lakini kwa Mungu ndio tunaenda kuishi maisha yote ya milele na milele. Duniani sisi si lolote, si chochote.
Sawa, nimekuelewa Mtanzania. Mimi nimekusamehe kwa kila jambo ulilotenda kwangu mimi. Na tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo haya. Na pia wewe uniambia, mimi sasa hivi nimeacha kunywa. Tangu kufariki babangu, nimekuwa ni mtu wa huzuni tu muda wote. Nimekuwa sina raha. Sina amani katika maisha yangu. Sina amani ndani ya moyo wangu, sina.
Rafiki yangu moto.
Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola aliyeumba dunia, tumeshamkosea, yatupasa sie waja kuomba radhi kwa Allah, si vyema tena kumkosea. Maana muumba dunia ametumbia haya yote hatuyaoni, na ametuandikia kwenye vitabu vyake zaidi kumsujudia, na ametuandikia kwenye vitabu vyake baraka kujipatia. Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu.